Mtazamaji wa Zan TV TZ Online, kufuatia kadhia hiyo ya kukatwa kwa mikarafuu zaidi ya 200 katika wilaya hii ya Kati huku Uzini, Zan TV TZ Online ilifunga safari kutoka mjini na kufika katika eneo husika, na hapa nilipata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya watu ambao ni waathirika, lakini pia mtu huyu inazungumzwa amekuwa tishio kwa wananchi. Moja ni Mzee Isa ambaye anatupa history tu anavyomfahamu mtuhumiwa ambaye kwa sasa inasemekana yuko katika mikono ya vyombo vya sheria. Mzee wangu, huyu mtu ulikuwa unamfahamuje?
Na nilikuwa nafahamu mtu huyu ni matata sana. Tishio kubwa sana. Tokea la vitu mpaka kuku mpaka nini, imefika hadi sasa kutukatia mikarafuu sasa hivi mko ndio tishio kubwa sana.
Inasemekana kiumbo ni mkubwa kidogo, ni mtu ambaye tunaweza kusema wa makamo, lakini mwili na umbile zake, urefu, amekuwa tishio kwa baadhi ya wananchi. Wengine sasa hivi wameshindwa hata kwenda kutafuta riziki zao za kawaida. Unasema kuna history inasemekana kama wewe ni mmoja wa watu ambao umejipanga kukabiliana na mtu huyu, umejipangaje?
Na mimi nipanga silaha yangu baridi hii. Hii anasema hii kama tandia hii, kama nitaivuta hii nikairemu hivi, nafikiri hatoki. Baada pup na t-shirt ya nyingine. Pup t-shirt ya nyingine.
Lakini amekuwa jasiri, inasemekana anapanga, lakini pia anafanya kazi zake wakati wa usiku. Je, hii panda wewe unadhani panda hii wengine wanaita manati inastahiki kukua kama ni silaha yako au kuna silaha nyingine ambayo unaitumia?
Na silaha nyingine na kwa kiambazani hapa inaitwa panga. Na nywa kuliko kiembelo.
Kutokana na wasifu wa mtuhumiwa huyu ulivyo, siamini kama kweli unaweza ukakutana njiani ukaweza kumuhimili kutokana na umbile lake. Ukiangaliwa wewe ni mfupi, labda inawezekana uko unafika kwenye magoti hivi, ujasiri huu unaupata wapi?
Nijiamini. Nimejiamini. Kwa mangoni hafiki hapa. Na ufupi wangu. Hafiki hapa.
Labda kuna wale wakina mama wanajiamini vipi nao?
Wakina mama wako wengine wajiamini, kuna wengine oga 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 oga. Wao nini ndio mara nini, lakini alikuwa akijiamini amwendea hivi naomba nitakuchinja panga hivi sasa hivi. Na hawa wanaweza kufanya wanawake. Wapo majasiri wanawake.
Kuna taarifa inasemekana sasa hivi tayari mtuhumiwa amekamatwa kwenye vyombo vya sheria. Labda kukamatwa kwake hili umelipokeaje?
Hii imepokea kwa furaha. Nimepokea kwa furaha na mimi nifurahi sana kwa sababu nilikuwa silali, mimi nikalala ni kisodo kimoja sema tu basi nikajuta silali. Nafikiri na kesho hata ndani malizia mikarafuu yangu ile. Lakini nilipokea pokeo hili alhamdulillah nimenyanyua mkono juu.
Mfangu mmoja na mwembe mmoja, lakini ndo hayo machungu ya nini ya kukatiwa na huduma zake, hasa kama huo yote ni machungu, lakini kama huo mwembe nimekuwa chukua wapi kule kwa kirobo wapi kule mtende tena kwa kununua.
Maisha yake yeye mtu mwizi tu, matata tu. Tokea mdogo yeye matata tu. Alianza kuangua nazi hizi nazi siku zote, mimi siku zote. Mimi nilikuwa nasema mikarafuu yangu sijui kama itapona kwa sababu nazi zangu siku zote anaangua. Akaenda kuangua nazi, hakuna, nimeangua juzi hata kama mikarafuu huyo. Sasa jana asubuhi nikaenda kutizama, ipo. Lakini mchana kumbe kenda kaikata, nadhani mimi ndio wa mwisho.
Pindi nikamwona yule kule basi niko tayari naifuta hivi naachilia, akafanya nini, natia nyingine ndio na vitu nikakata mkononi hivi.
Kupitia mazungumzo haya, Zan TV TZ Online ikalazimika kufika katika kijiji alichozaliwa Sabri Ramadhani, umbali usiozidi mwendo wa dakika 5 kwa usafiri wa gari, ikiwa sawa na dakika 10 hadi 15 kwa kutembea kwa miguu. Tulichokutana nacho kijijini hapa, semi na methali za wahenga hakika zitaendelea kusalia, kwani ingawa wengi walisema hakuna mgomba ushindwaye na ndizie, ila hapa ndizi imetia fora.
Mie kusema kweli yemeniuma sana, na ndo nivyo nikawa natulia, lakini nataka vipi akae akamatwe. Umeona, la kufanya linajulikana, litajua serikali ikiwa ni mgonjwa au anafanya utovu wa adabu. Hasa mimi midamu hatukai pamoja, hatupo pamoja, si ujue ule ugonjwa uko namna gani. Hakai hapa.
Katika kijiji hiki ambacho wakazi wake wengi hujishughulisha na kilimo na kazi nyingine za mikono, wanasema waliishi kwa hofu na wasiwasi wakati wa kuzama na kuchomoza kwa jua, lakini sasa huenda mawaridi yakachanua.
Sasa hivi makuti tutakwenda kutafuta, lakini tulikuwa hatuendi. Wanaume wakenda mwituni wanatuokotea ndo wanatuletea.
Ake wote tunawajua, lakini ndo maisha haya, sijui hata sijui mtoto huyu kaja pata maradhi ya nini, hata kaja kaharibika hichi kipindi cha asipo hivyo, alikuwa mwema tu, lakini sijui maisha yalivyo mharibikia, ndo mwisho wake, ndo matokeo ndo kama haya. Hapo tuzie kutibia kama hao kuku mabata, ilikuwa mwanzo ndo chanzo chake, alikuwa kanapita majumbani usiku watu walala, kana bomoa, kana ingia ndani, kana kamata kilichokuwemo chochote, hata akakuta dishi kanalichukua, maana ndo kanapata kwenda pikia.
Tumepokea si haba, tunashukuru kidogo, tumeshukuru. Kwa hivyo kama na si roho zetu tumezishusha kidogo kwa alivyokuwa akituathiri, kwa sababu pirika zetu si wanawake zote ziko mwituni, kukacha tuko mwituni. Sasa hivi tangu kuja yeye kufanya mambo haya hatuna raha ya kwenda mwituni kusema kweli. Lakini tangu kukamatwa, leo hivi asubuhi nimetayarisha rudi mwituni.
Fatma Ramadhani Juma ni dada wa Sabri ambaye kwa sasa kijijini hapa ameonekana kuwa mwamba. Anaunga mkono juhudi za serikali ya wilaya ambazo kwake anaziona huenda zikawa mwarobaini kwa mdogo wake.
Hayo ngumu, maanake siku mbili anakuja anarudi yale yale. Yaani mimi ninapohitaji tu yani asiadhibiwe sana, yani awekwe kiulinzi tu, yani asije akafanya matatizo mengine.
Ule usemi usemao asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu ndio unajiri kwa Bi Mwajuma Abdallah, mama mzazi wa Sabri Ramadhani.
Mimi siko tayari, ingawa ni mwanangu, lakini siko, kwa sababu kwanza dhamana ina matatizo, halafu na mimi ilo na niko hohe haya. Unaona, sina hasana, sina dhamana. La kwanza ndo atakuja fanya vile vile, halafu wakati huo ninakuja kutiwa ndani, mimi ndo mchukulia dhamana.
Sabri Ramadhani mbali ya kutuhumiwa kuhujumu uchumi kwa kukata miti ya mazao na kuharibu mikarafuu katika maeneo mbalimbali ya kijiji cha Uzini, pia amekuwa akihusishwa na kufanya matukio mbalimbali ya kukera na hata kuhatarisha maisha kama vile wizi wa mifugo, kuku, mbuzi, ng'ombe pamoja na wizi wa mazao ya wakulima. Hadi ZAN TV TZ Online inaondoka kijijini hapo, yupo chini ya mikono ya sheria akisubiri taratibu zikamilike na kufikishwa mahakamani ili haki ichukue nafasi yake. Jamila Faraji, ZAN TV TZ Online.
Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. ZAN TV TZ Online ni tunu yetu, elimika zaidi.